Asante kwa kuendelea kuitazama Sauti Yetu TV. Kama bado huja subscribe Sauti Yetu TV, gusa kitufe chenye alama nyekundu kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Hii ni Sauti Yetu TV.
Meneja, tunataka tuweze kufahamu kikundi hichi ambacho mmekianzisha kwa lengo la kuweza kupata pengine vijana ambao wanajua kuigiza, lakini zaidi kupata mafanikio katika tasnia ya uigizaji.
Sawa.
Ilikuwaje kuwaje mpaka mkaungana?
Kwa kweli tulikaa tukadiskasi, baada ya kudiskasi tukaona kutokana na uhalisia wa ugumu wa maisha, tukaona tuanzishe kikundi ambacho kwa sababu wenzetu tukiangalia kwenye TV wenzetu jinsi wanavyofanya na wanafaidika, ili kuepuka na makundi ya mitaani, tukaona tuanzishe kikundi chetu ambacho kinaita DOM Unity Comedy ili tuwe na manufaa nacho.
Kwa hivyo unaonaje pengine tangu mlivyoanzisha mpaka hivi sasa?
Toka tulivyoanzisha, kwa sababu ni muda mfupi na tunazidi kukipanga ili tujue mafanikio ya baadaye yanakuwaje. Kwa sasa hivi kwa kweli faida bado hatujaipata kwa sababu ni kigeni hiki kikundi.
Ndio. Kuna kazi ambazo mmezifanya ambazo watu wanahitaji kuweza kuzitazama au bado hamjaanza?
Bado kwa kweli hatujazianza, ila tunatarajia mwezi ujao tuanze kuzifanyia kazi ili tuanze kuziingiza kwenye mitandao, tujue tunafaidika vipi kwa wale watu watakaoziangalia.
Ndio. Na pengine mwamko unauonaje meneja tangu mlivyoanza mpaka hivi sasa?
Kwa kweli mwamko kwa uhalisia ni mzuri. Kwa muda ambao tumekaa, kwa kweli mwamko wetu bado unaendelea vizuri sana, na naamini tutafanya kazi mzuri tu.
Ndio. Ndio. Na zaidi mtajikita kwenye masuala gani zaidi? Ya kijamii au masuala ya kisiasa au mambo ya michezo? Wapi sehemu ambazo mtajikita zaidi kwenye swala zima la kuwachekesha watu?
Sehemu ambayo tutajikita kwanza kwenye jamii, alafu kuna kingine, kwa sababu hiyo inakuwa ni siri yetu, kwa sababu tukitoa saizi kuna watu wanaweza wakatuiga, wakakopi.
Wanaweza wakakopi.
Sasa wakishakopi inakuwa issue nyingine ambayo sasa sisi wametoa wameshatu time.
Ndio.
Kwa hiyo kiuhalisia kuna kitu ambacho tunataka tukifanye ili watu wasiige. Kwa hiyo kwa sasa hivi siwezi kukisema iko ni kitu gani.
Ndio. Watarajieni sasa wakazi wa Dodoma na wale ambao wanapenda kuchekesha?
Kwa kweli watarajie mafanikio na watarajie kucheka sana, kwa sababu sisi tunakuja kivingine, hatuji kama kwa wale jinsi wanavyokuja. Sisi tasnia yetu tunavyoiangalia au vichekesho vyetu tunaangalia kutokana na muda jinsi ulivyo, tunaenda na wakati. Tunaangalia kwa sasa hivi ni kitu gani ambacho tunaweza tukakifanya watu wakafurahi, au ni kitu gani ambacho sasa hivi tunakifanya sisi tukafaidika. Ndio.
Na pengine kwenye kikundi chenu tunaona kwamba zaidi mmejiweka wakina baba, pengine watoto wa kike vipi, mbona kama mjawapa nafasi?
Tumeanza kwanza na kina baba kwa sababu ni kitu ambacho tunakianza, then pale tutakapofikia sehemu maalumu ya kuweka watoto wa kike nafikiri tutawatafuta na tutawaweka.
Neno lako kwa serikali unawaambiaje serikali katika kuwasupport pengine unawaambiaje?
Kwa kweli serikali, kwa sisi ambao tunaanza na wale ambao walianza, hasa sisi tunayeanza, kwa kweli watuangalie sana kwa vitu kama hivi tunavyotaka kuvifanya kwa wakati huu, waangalie kwanza maadili. Maana kuna comedy zingine hamna maadili, watu wanafanya comedy kwa sababu tu wachekeshe sana kutokana na aina ya maadili. Ila sasa comedy ya sasa hivi ndio maana tumesema sisi tunakuja kivingine, tutachekesha, lakini comedy yetu sisi itakuwa na maadili kiasi kwamba hata serikali wafurahi kwamba hawa vijana wanafanya comedy za kimaadili na zinafurahisha.
Shukrani sana meneja.
Asante sana.
Safi blaza.
Ndio, kwa majina tuna nani bwana?
Mimi naitwa Ibrahim Saidi Makeo, lakini jina la usanii naitwa Kanyole.
Kanyole.
Naam.
Bwana wewe utaigiza kwenye sehemu gani? Watu tukutazame tu, tuendelee kufurahia.
Mimi bana kila sehemu nipo. Mimi kila sekta nipo. Mimi popote utakaponiweka, mimi kiungo mchezeshaji.
Kila sehemu wewe upo.
Mimi kila sehemu nipo mzee. Kila sehemu nipo, afu na nacheza vizuri.
Kwa hiyo watu wajiandae kucheka.
Wajiandae, sinaga kazi mbovu, mtani wanajua, kila mtu anajua.
Wewe umeanza kitambo kidogo.
Mimi nimeanzaanza kidogo, lakini unajua kipindi hicho hata mambo mengine bado bado.
Ndio, una muda gani tangu ulivyoanza kwenye comedy?
So muda mrefu sana, hatuna muda mrefu sana kwamba kila mtu akatufahamu.
Ndio.
Ila sasa hivi ndo tumekuja rasmi.
Kuja official kabisa.
Tumekuja rasmi. Kwa hiyo tunaomba tu ndugu zetu wa Tanzania watufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii, kazi nzuri inakuja.
Ndio.
Sisi hatuna kazi mbovu.
Ndio.
Kwa vitu tulivyoviandaa, kikweli nafikiri Watanzania watatupokea na watafurahi.
Kwenye soko la comedy unaonaje sasa hivi? Soko nalionaje?
Sasa hivi soko liko vizuri. Soko liko vizuri la comedy. Na ndio maana kila mtu anatamani afanye comedy, hata kama sio mchekeshaji au sio mtu wa sanaa, lakini anatamani kuingia kutokana na wanaona namna watu wanavyonufaika.
Ndio. Pengine kwenye eneo la mapungufu Sehemu gani ambayo unaona kwenye comedy hapo kuna mapungufu kwamba nyinyi mnakuja kuyaziba?
Mapungufu yapo mengi, kwa sababu mapungufu ukiangalia ni comedy, wengi huwa wanakosea kwenye kipande cha maadili. Wengi wanashinda kwenda na maadili. Mfano labda sini hii nasema fanya kitu fulani, labda sini hii inatakiwa sini labda inatakiwa wewe bwana uwe kama chizi, lakini wengi mtu ana act chizi afu kavaa suti, maana anaenda tofauti. Kwa hiyo sisi vile vitu ambavyo vimekwenda tofauti tofauti, sisi tumekuja kuviboresha.
Ndio.
Tumekuja Sana, tumekuja kivingine na kazi itakuwa nzuri.
Kivingine kabisa. Ndio. Watarajie nini sasa watazamaji wenu?
Mimi nafikiri watarajie mambo mazuri. Sisi tuna kazi mbovu. Wa fly.